Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala ambayo yanajitokeza katika mataifa ya Afrika Mashariki. Mimi ni Paul Nabiswa. Wiki hii ilikuwa na shughuli chungu nzima. Kulikuwa na ajali ya ndege katika maeneo ya Aberdare. Aberdare iko katika eneo la kati mwa Kenya. Watu 10 walifariki katika ajali hiyo ambayo imezungumziwa sana. Ndege hiyo ilikuwa inatoka maeneo ya Kitale ikija Nairobi, lakini ikapata ajali ikiwa katika maeneo hayo. Uchunguzi unaendelea kuhusiana na suala hilo. Lakini leo itakuwa ni mada tofauti kidogo, tutakuwa tunajadili swala la jinsia. Mara nyingi tutaangalia nafasi ya wanawake katika jamii, matatizo wanayokumbana nayo na mambo kama hayo. Katika kufanikisha mada hii katika studio za Nairobi tunaye Daktari Sheila Wandera. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya jinsia katika Chuo Kikuu cha Laikipia. Karibu sana.
Nashukuru.
Alafu tunaye Bi Binwa Stamili, huyu ni raia kutoka Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo ambaye vile vile atatueleza hali iko vipi katika nchi hiyo na namna wanawake wanavyokabiliana na changamoto za hapa na pale. Karibu sana.
Nakaribia.
Naam, huko Mombasa tunaye Bi Mvera Kazungu. Huyu ni mwanaharakati ambaye anapambana na shughuli nyingi katika maeneo ya Kilifi, na kati ya mambo ambayo amekuwa akipigana nayo ni kuangalia mimba za mapema katika sehemu hizo ambazo zimetajwa kwa wingi na vitu kama hivyo. Karibu katika studio.
Asante Paul.
Tutakuja kwako baadaye kuhusiana na suala hilo, na baadaye majaliwa tutakuwa na wachangiaji wengine kutoka Uganda na nchini Tanzania. Karibu sana katika studio.
Nashukuru.
Labda tuanze na wewe. Kumekuwa na tukio juzi juzi katika shule ya Moi Girls Nairobi, ikafungwa na hata leo imefunguliwa, kwamba kulikuwa na madai ya ubakaji. Na wewe ni Sadfa, ulikuwa mwanafunzi wa shule hiyo, sio? Labda maoni yako katika hii sehemu ya tangulizi kuhusiana na swala hilo, alafu ndio tutaendelea.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla sijatoa maoni yangu, ningependa kutoa rambi zangu kwa wale wanafunzi 9 ambao walifariki mwaka jana kutoka shule hiyo, na pia ningependa kuwapa pole zangu kwa wahusika ambao walihusika katika kisa ambacho kimeisha hivi karibuni.
Naam. Naam.
Kwa kweli nikiwa hapa ninazungumza nikiwa na kofia tatu. Kwanza kama mwanafunzi wa awali wa shule ya Moi Girls, shule ambayo ilikuwa ni shule ya kifahari sana, shule ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa mazuri peke yake.
Naam.
Tena nazungumza kama mkurugenzi wa kituo cha jinsia katika chuo kikuu cha Laikipia.
Naam. Naam.
Na tatu, ninazungumza kama msomi wa kike ambaye haswa ninatarajia kwamba nitakapostaafu nitakuwa na wanafunzi, nitakuwa na watu wa kunirithi wa jinsia ya kike. Na inasikitisha sana iwapo haya ndio mambo ambayo tutakuwa nayo wakati huu.
Naam. Naam.
Iwapo hawa wanafunzi wa kike, hawa watoto wa kike watakuwa wakibakwa, wakinajisiwa, bila shaka hawataweza kuendelea na tutakosa warithi.
Naam.
Kwa hivyo ninasikitika sana kwa yale ambayo yalitokea pale na ninashangaa ilikuwaje.
Naam.
Lakini kwa vile kesi ipo katika mikono ya serikali, tunatumaini kwamba katika hizi siku za usoni tutajua mbichi na mbivu kuhusu kesi hiyo.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Japokuwa hujasema wewe ni mwalimu wa Kiswahili, lakini Kiswahili kinashuka taratibu. Habari za DRC ingawa uko Nairobi kwa sasa. Nilitaka kujua kuhusiana na DRC. Imekuwa nchi ambayo kumekuwa na mapigano sana katika maeneo hususan maeneo ya mashariki mwa Kongo. Wanawake wanaathirika vipi wakati kunakuwa na vita katika sehemu kama hizo?
Mimi kwanza nashukuru tena kunikaribisha katika studio zenu, sababu ile wakati ingine nilikuja mkanikaribisha, na tena leo mkaniita tena nimekuja.
Naam.
Na washukuru watu wa KTN.
Sisi ni watu wazuri, sio?
Nyinyi ni watu wazuri.
Tutakaribisha tena. Naam. Naam.
Sasa kama vile tulivyosema awali, wakati wa vita wamama na watoto wanaathirika zaidi kuliko wanaume, ikaleta mjadala mrefu.
Hiyo ni ukweli. Kule mashariki mwa DRC huko ndio kwenye nimezaliwa, wamama tuna changamoto huko. Wamama wako na changamoto ngumu ngumu ngumu. Yaani unapata mahali kwingine mtu anachoka. Unakaa kwa nyumba unalia, unajinyamazisha peke yako. Hauna mtu wa kukunyamazisha.
Na wanaume wanafanyaje wakati unalia?
Unajua wakati wa vita sijui wanaume huwa mnafikiria kitu gani. Sijui mnakuanga uoga zaidi ama ni shida gani? Sababu vita zikizuka saa hii, nyinyi wote mnaweza kimbia hapa na mtuache hapa sisi wawili tumekaa. Sasa unashindwa, sisi tunabakia tukichunga ama tukikusanya. Unajua lazima mtoto fulani ako wapi, huyu amekula, huyu hajakula. Na saa hiyo wewe umesharuka umeenda kitambo, uende useme he, na sijaleta bibi yangu amebakia. Hizo ni changamoto zenye zinakuwa wakati wa vita. Wamama tunaathirika zaidi na kuachwa nyuma. Wewe hauwezi toka hivi, ukisikia risasi inalia na unatoka immediately.
Naam.
Unaangalia mtoto, nitabeba aje? Unaangalia ni nini haswa kiko kwa hii nyumba, sababu nikitoka hapa nikifika mbele tu kidogo, mtoto atahitaji chakula, nitampea nini na huko si kwetu.
Naam.
Unatafuta ni nini chenye naweza chukua. Sasa wewe ukienda kwa shughuli za kutafuta, Bwana ameshatangulia.
Naam. Tutarudi kwako baadaye. Ni siasa za kanda na Nairobi wamewasha moto. Katika studio tunaye Daktari Wandera na Bino huyu ambaye ni raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na naomba kumsalimu Rashid Chilumba kutoka Tanzania. Hali namna gani? Habari za Bongo?
Kwa kweli Tanzania ni salama kabisa, tunashukuru. Hali ya hewa ni tulivu na si wenyewe ni tulivu vile vile.
Naam, tutarudi kwako baadaye, manake leo ulikuwa ulimwengu wa kina dada, nikaona nisiwe peke yangu sauti kubwa. Sasa nitarudi kwako baadaye. Tuelekee kule Mombasa ambapo kuna Mvera. Mvera, wewe umekuwa na shughuli nyingi za kupambana na maovu ambayo yametekelezwa dhidi ya kina dada kule maeneo ya Kilifi. Labda kwa uchache utuelezee ili tatizo la mimba za mapema katika Kilifi unaliona liko katika kiwango gani?
Asante Paul pamoja na runinga yote ya KTN kwa kuweza kuangazia shughuli zetu ambazo tunazifanya.
Naam.
Kilifi County ama kaunti ya Kilifi ni kaunti mojawapo ambayo imeandikisha visa vingi vya dhulma za kimapenzi na mimba za kimapema. Tukisema tu kukadiria kwa kila mwaka
Naam.
vile visa vinavyoripotiwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kilifi ni takriban visa 400.
Naam.
Na ukitilia maanani ya kwamba visa hivi vingi haviripotiwi. Kwa hivyo ni namba chache ama ni watu wachache ambao wanaenda wakipiga ripoti, na watoto wale wanapopelekwa pale hospitalini basi wengi tayari huwa washakuwa wajawazito na wengine huwa tayari washaozwa kwa wale ambao wamewadhulumu. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha ya kwamba visa
Labda nikukatize kidogo.
vya dhuluma za kimapenzi.
Naam, labda nikukatize kidogo. Umesema hivi visa haviripotiwi, kwa nini?
Okay, mara nyingi mtoto anapodhulumiwa kimapenzi, wazazi wa familia huficha visa kama hivi. Kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea tunaita kangaroo courts ama zile koti za kinyumbani, ambapo mtu ama mtoto anapodhulumika kimapenzi utapata wazazi wanaelewana na hizi kesi zinamaliziwa nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo imekuwa ni hali ngumu, na wengine pia hawana ule ufahamu ya kwamba mtoto anapodhulumika vile basi haki yake imeumizwa. Kwa hivyo wengi huwa wanaona ya kwamba wengi hawana huo ufahamu. Kwa hivyo wengi huwa wanaona si sawa kuripoti, pengine kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu. Wengine wanaangalia ile process Ya kuripoti na hatimaye mtoto kupata haki huwa ni ndefu na inachosha. Kwa hivyo anapopata mtu, uchukulie kwa mfano mzazi ambaye hawezi kujikimu kisawa kimaisha na mtoto wake amedhulumika, na hivyo basi inataka safari nyingi za kuja kotini na kurudi kufanya hiki na kile.
Naam.
Anapoona mtu ama yule aliyemdhulumu yule mtoto, anapoongea naye na kumwambia basi afadhali tukamalizana kinyumbani, hapa nina 30,000 tumalizane na hii story, mzazi anaona ni afadhali, kwa sababu anaona sasa hii process yote inakuwa ngumu. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba wengi hawana hizo habari, hawana information hasa na mambo ya dhulma za kimapenzi. Wengine nao wanapojua ya kwamba ni lazima waripoti, lakini kwa sababu ya hizi kangaroo courts huku nyumbani, basi kesi zinamaliziwa. Kwa hivyo inakuwa hali ngumu ya kuweza kuripoti hivi visa.
Naam, asante sana. Tuelekee Tanzania, Bwana Chilumba. Huwa nakuita redio ndogo manake unazungumza mbio kama redio, lakini ndio hivyo tena. Leo nimekutupa katika bahari ya jinsia. Sasa kule Tanzania wanapiganaje na haya maovu, kwa mfano ubakaji na kadhalika? Inakuwaje? Wanalichukulia kwa uzito, yani zile asasi zinahusika ama vipi?
Kwa ujumla kumekuwa na njia tofauti za kushughulikia na kumekuwa na njia kubwa mbili naweza kusema. Kwanza lazima tukubali kwamba visa hivi vipo kwa sababu ni visa vinavyotokea kote duniani, masuala ya ubakaji, unyanyasaji wa wanawake kwa mfano vipigo ama kuwafanyia tohara ama visa vingi tu vinavyoonyesha kwamba wanawake wanadhalilishwa kwa sababu tu ya kuwa wanawake vinatokea hasa hapa nyumbani, viko vingi na yako mashirika maelfu yanashughulikia na visa hivyo.
Naam.
Lakini njia hapa zimekuwa mbili. Moja ni ambayo inapingwa na wengi. Matukio yanapotokea kumekuwa na utamaduni wa kawaida wa kutaka kuyamaliza kwa njia za kimila ama za kifamilia, kwamba mtu amepatwa na mkasa wa kubakwa, lakini familia inaona ni busara kuficha aibu ile na kutaka kumaliza kwa vikao baina ya familia inayotuhumiwa na yule aliyefanyiwa kitendo hicho, ama mwanamume amekuwa na tabia ya kumdhalilisha mkewe kwa kumpiga, wakati mwingine mpaka kumjeruhi, lakini linafichwa ndani, wengi hawataki kuyafanya kama ni makosa ya kijinai ya kwenda kuripoti polisi na kuchukuliwa hatua.
Naam.
Kwa hiyo njia hiyo imekuwepo kwa muda mrefu na wengi wamekuwa wanaipinga, ikiwemo mimi binafsi. Niliwahi kufanya kazi kwenye taasisi moja ambayo tulikuwa tunajaribu kupambana na mwenendo huo wa kutaka kumaliza mashauri haya ya unyanyasaji kupitia mazungumzo ya kwenye nyumba ama na familia.
Naam.
Lakini pili ni hili la kisheria, ambako kumekuwa na miito ya kila mara ya kuendelea kutoa elimu ya watu kujua ni kwa nini ni muhimu unyanyasaji wa kijinsia ama na ubakaji unapojitokeza ni muhimu kwenda kutoa taarifa na kuripoti katika vyombo vya sheria. Na kwa kweli kwa humu nchini sheria zetu ni kali sana. Makosa kama ulawiti ama ubakaji uliothibitishwa mahakamani, mtu anaweza kufungwa jela hadi miaka 30. Kwa hiyo limekuwa ni jambo linalochukuliwa kwa uzito mkubwa. Na kwa kweli visa nilikuwa nasoma hivi majuzi ripoti ya haki za binadamu inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini ya mwaka uliopita, matukio yameongezeka ya visa vya unyanyasaji, lakini vile vile njia ya kuripoti matukio hayo vile vile zimeongezeka.
Naam.
Kwa hiyo inaonekana ni wazi kwamba kadiri namba inavyoongezeka, manake mifumo ya watu kupata nafasi ya kwenda kuripoti na mashauri hayo kushughulikiwa imeongezeka. Lakini bado ziko changamoto, lazima tukubaliane kwamba bado polisi inalaumiwa kwa jinsi inavyofanya mchezo na matukio haya, kwa sababu wakati mwingine hawayapi umuhimu mkubwa.
Naam.
Unakuta mtu amekwenda kuripoti, lakini taarifa za mkosaji zinatolewa, ama mtu aliyeshikamatwa kwa tuhuma za ubakaji ama udhalilishaji wa kijinsia ameachiwa huru ndani ya muda mfupi, ama hata polisi wenyewe wanashiriki katika kutoa ushauri kwamba haya maswala ni vizuri mkayamaliza nyumbani. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa mbali ya hapo ya polisi, hata kwenye mahakama.
Naam.
Kuna mahakama ambako maafisa mahakama, majaji, mahakimu wanalaumiwa kwamba wakati mwingine wanapokea hongo ama rushwa ili kumaliza tu kienyeji makosa haya. Hata madaktari wakati fulani wamewahi kulaumiwa kwamba mgonjwa anapopelekwa, kwa mfano amefanyiwa ulawiti ama ubakaji, wanatengeneza mazingira ya kuongopa kwa kutoa vipimo vinavyoonyesha hakufanyiwa ukatili wa namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa na juhudi kubwa kwa kweli ya kupambana na mwenendo huo wa aibu na nadhani zinazaa matunda hapa nchini.
Naam, asante sana. Itabidi tu wachangiaji wa Nairobi wachangie swala hilo.
Bi Sheila amezungumzia kuhusiana na pia yule dada wa Mombasa amesema watu hawatoi hizi habari kwamba hawaripoti, watu wanamalizia hizi kesi nyumbani. Mtu amebakwa lakini wazazi wanasikilizana, haya mambo yanakwisha. Unafikiria shida ni wazazi sana ama ni jamii kwa jumla? Manake wazazi wanaweza kukataa, yani kukubaliana, lakini jamii iseme lazima hatua ichukuliwe.
Nafikiri shida inatokea pale ambapo wazazi wanahofia ule unyanyapaa, stigma, kwamba kesi hii nikiitoa nje mtoto wangu atatazamwa vipi? Watu watamwangalia vipi? Manake kuna wengine ambao wanasema kwamba mtoto mwenyewe pengine alitaka, ama yule msichana pengine alifuata, aliweka mazingira ambayo pengine akabakwa.
Naam.
Kuna mambo mengi ambayo yanawafanya wazazi wasitake. Pamoja na lile alilosema yule dada wa Mombasa pia na yule kaka kutoka Tanzania.
Tanzania. Naam.
Unapokwenda kuripoti kesi hizi kule kwa polisi, polisi wanafanya mchezo. Wakati mwingine wanakuuliza maswali ya aibu. Wewe umekuja pale na msichana wako, anaulizwa ulihisi vipi? Ulisikia ikitendeka? Ulifanya nini? Maswali mengine ya kutia aibu. Na wakati mwingine wanacheka tu, wanapuuza. Alafu tatu pia zile kesi zinachukua muda mwingi.
Naam.
Muda mwingi. Utapata kwamba kesi ya unajisi inachukua kama miaka 4, miaka 5.
Naam.
Alafu mzazi anaona kila mara nikienda pale ninamkumbusha yule mwanangu yale ambayo yalimtendekea. Kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo watu hawalitilii maanani. Kwangu naona iwapo zile kesi zingekuwa zikifanywa kwa muda na kwa wakati, nafikiri na wale ambao wamefanya uhalifu ule wakapewa adhabu kali ambayo jamii kweli itaona kwamba hii ni adhabu, hata kufungwa kwa miaka 30 ama hata maisha.
Naam.
Maanake tuna kesi za ubakaji wa watoto wa miezi 6, watoto wa miaka 3.
Naam.
Kwa hivyo wanafaa wapewe adhabu kali na ipewe kwa wakati. Na wakifanya hivyo nafikiri jamii itachukulia uzito swala hilo la ubakaji na unajisi.
Naam. Wewe unasemaje kuhusiana na hili swala kule DRC? Kuna visa kama hivyo, watu pengine wanabakwa, wasichana wanabakwa, alafu ule utaratibu wa kutafuta haki inakuwaje?
Kwa sasa hivi ile kitu naweza sema kuhusu swala la ubakaji imekuwa kama wimbo.
Naam.
Sasa imeanza kukua kama kitu ya kawaida. Watu wanaona tu ni kawaida. Mama akibakwa ni kawaida. Watu wanaanza kuona ni kawaida na ni jambo lenye si la kawaida. Unajua ubakaji wakati wa mbeleni ilikuwa kitu ya kufichwa, lakini sasa hii imekuwa hadharani. Fulani amebakwa leo, kesho amebakwa. Kule DRC hata mkianza sasa tuseme kuita refugee one by one, kuna ule hawezi sema mambo ya ubakaji sababu kile kenye aliona kulikuwa kunafanywa mambo ya aibu.
Wakimbizi.
Wanakuja kukuingilia kwa nyumba, na unajua ni wale waasi wako kwa misitu huko kwenye kwako, hawana mabibi, hawana watu wengine, wanakuja kuwaingilia kwa nyumba, anachukua mzee wako anamweka chini. Uko na wasichana kama wanne watatu, wanawapita nyinyi wote kwa line, na mzee akiona, unaambiwa uangalie.
Naam.
Kama mwanaume utasikia aje roho yako, watoto wako, bibi yako wanafanya vitendo za ajabu ajabu ukiangalia. Sasa unapata watu, mtu kama huyo anafanya hapo, anarudia tena kwa msitu kwenye anaishi. Ukiangalia hata huko DRC watoto wanawazwa wakikuwa watoto wadogo, watu wanafikiria labda kuoza mtoto ndio kutafutia huyu mtoto usalama. Wanaanza kusema sasa mtoto akifikisha miaka 16 bora, wanasema bora akae kwa mwanaume, hakibakwa bwana yake aone vile atabakwa, si baba kuona vile mtoto wake atabakwa. Naona ni jambo imeanza kushikiliwa kama kawaida, ati bora bwana aone vile atabakwa kuliko baba kuona vile mtoto wake atabakwa.
Ni kawaida. Naam.
Kwa hiyo hii si jambo la kawaida. Wale wenye wanaangalia haki za wamama wangesimama waone vile wamama watasaidika, watasaidika aje, inaweza kuwa mbinu gani itafanywa. Hizi visa za ubakaji imeanza kukua kawaida. Mtoto mdogo amebakwa, wa miezi 2 amebakwa. Je, mtoto wa miezi 2 anajua nini ndio abakwe? Amefanya nini kibaya?
Hajui chochote.
Amevaa nini? Unajua wakati Mungu anasema mnavaa vibaya, Ndio maana mnabakwa. Mtoto wa miezi 6 amevaa nini? Mbona kabakwa?
Naam.
Na huyu mwenye amebaka amefanyiwa hatua gani?
Naam.
Unajua mambo ya DRC saa zingine tunasema ni hali ya vita. Lakini sasa je, Kenya tuko na amani saa hii. Mbona kubaka mpaka na wanafunzi? Mwanafunzi amevaa skirt ni refu si fupi. Mbona Kenya amevaa kibaya ndio kikuvutie zaidi? Wewe ndio uharibu maisha ya mtoto.
Naam.
Ni nini? Kwa hiyo wale watu wenye wanafanya hizo vitendo, tafadhali wachukuliwe hatua. Haijalishi ni nani. Wakuwe wana hizo kesi wakizichukua, wafanye haraka.
Naam.
Waangalie hao watu watasaidika namna gani.
Naam. Asante sana Binwa. Na kwa sasa katika njia ya simu tunaungana na Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo, Uganda. Aida, habari mahali ambapo ulipo, hali namna gani?
Njema Nabiswa, habari za Nairobi?
Salama kabisa.
Naam.
Tunajadili suala hili la jinsia na mambo changamoto ambazo zinakumba sana sana wanawake. Sasa nitaka kujua nchini Uganda hii hali iko namna gani?
Naam.
Wanawake wamepatiwa nafasi ya kuweza kujitetea na kuweza kujitetea mbele ya sheria na kwa jamii kupewa heshima wanayohitaji?
Asante sana Nabiswa. Mwanzo mahali umeanzia, nashindwa kwa nini mtu atetee wakati ana haki yake. Tuwache wazimu wa wanaume kuanza kuparagia mambo ambaye kwa enzi zile zilikuwa kuna nidhamu sana, kusema kwamba utateteaje mtu haki yake wakati we mwenyewe ndio umefanya ile haki iwe mbovu. Na zimbovu ni harabu ya mzima, kumaanisha kwamba wewe endapo utakuwa utafika kiwango cha kufikiria kwamba ninambaka mtoto, wewe ni timamu ama wewe ni wazimu. Pili, yule mtoto umemwangalia vipi? Ni kama dadako ama mamako? Mbona usimweke kwa picha ya mamako? Kwa nini mpaka ushawishike kumnajisi? Ni maswali tu mengi. Kando na hayo, Uganda sisi ninio mambo ya ubakaji yamechukuliwa kwa kiwango cha juu sana, mkondo wa juu sana. Ukipatikana kama ni wewe mwanaume ndio umeingia katika vituko vyako vya ubakaji, kuna sheria kali mno na ni mpaka lazima ufungwe. Sasa hiyo mambo ya kubaka tena imefanya watoto wa kike tena wamekuwa tena hatarini sana. Akishajua kwamba nikibaka nitaishia kufungwa, ni heri abake na uwawe ile kupoteza ule ushahidi. Kwa hivyo ni hali tata mno kuangalia kule ambako tunakuelekea. Mtu akibaka anaua. Ni nadra kupata yule ambaye amebaka akashikwa, maanake anajua tu nikishikwa hapa nitapeleka jela. Na hiyo jela yenyewe, wacha labda yule aliyefungwa. Je, hiyo ni hukumu tosha? Huyu mtoto kwa jamii anaonekana vipi? Maanake sasa hata yule alimbakaji hana picha yote mbaya, lakini aliyebakwa ndo sasa anakuwa na picha mbaya. Kwa nini nyinyi ambao wanaume mnaingia kwenye mijadala kama hii hamshawishi na kuita pia wanaume mkawapatia mafunzo kwamba hawa ni wazazi wenu, hata kama ni mtoto ni miezi miwili ama mitatu, alimradi ni mtoto wa kike, mweke kwa picha ya dadako ama ya mamako mzazi.
Naam.
Kwa nini mweke pale mbele ya baba ama mbele ya mama? Useme kwamba ulisikia vipi? Kwani kusikia vipi kuna kiwango gani? Kusikia vipi ni maridhiano. Ikiwa umebaka, ni ulikuwa umekuwa vipi? Akili ilikuwa imeharibika? Labda unapelekwa hospitali ukapimwa akili, kitendo kile ulichokifanya ulikuwa katika hali yako ya kawaida ama la sivyo. Pili, kwa wale ambao wanaoficha vile vile, kama vile nimefuatilia mjadala, wanaogopa. Maanake mtu anafikiria mtoto wangu ni mdogo na labda na matarajio tu mengi, hata kama atasoma baadaye nitataka pia aingie katika uchumba ama ndoa yake akitatulia. Lakini kihistoria, hata yule atakayemchukua akiona ni mtu ambaye alibaka, hata piga picha aone kwamba yule aliyembaka ndo alikuwa na makosa, ataona tayari ashakuwa mtu duni katika jamii. Hawatamwangalia kama mwanamke yule ambaye anaweza kuingia kwa ndoa alafu naye pia aketi kama wanawake wengine. Ataonekana kama mtu ambaye yani hana maana hata kidogo. Nadhani ni wakati ambapo watu wafunguke macho.
Naam.
Labda tutafutie sasa, tufanye utafiti. Nyie wanaume mna nini? Yaani kiwango cha kwamba hamwezi mkajistahimili. Ukishaona tu mtu wewe tayari mtu samahani, sio nyie ambao mko studio, lakini yani nazungumzia tu kwa jumla wale wanakuwa na fikira kwamba sasa mniache nibaki.
Ni labda ni kipindi kimefika tuanze kutoa masomo ya ziada.
Naam. Na, asante sana, tutarejea kwako Aida. Natumai haulengi mimi na Chilumba, maanake sisi ndio wanaume katika mjadala huu. Kwa hivyo tunaendelea kujadili suala hili la jinsia, na suala ambalo tumejikita sana limekuwa ni suala la ubakaji na mambo ambayo yanakaribiana. Katika studio za Mombasa tunaye Mvera Kazungu ambaye anapambana na masuala haya ya kulinda haki za wanawake. Huko Tanzania tunaye mwanasiasa, mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye chakula chake ni siasa, anaitwa Rashid Chilumba. Na katika studio za Nairobi tunaye daktari, aitwaje tena jina hilo linapotea kidogo, Daktari Sheila Wandera. Alafu tunaye Bibinwa ambaye ni raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tunachukua mapumziko kidogo, alafu narejea kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Paul Nabiswa.